Na hii ndo moja kati ya changamoto ambayo inawakumba watu wengi. Ni changamoto ambayo inawakuta watu wengi sana, na labda wewe ni mmoja kati ya hao watu wamekuwa wakipitia katika hii changamoto. Ni kweli kabisa Mungu anaweza akatangaza msamaha kwako, ni kweli kabisa Mungu anaweza akaachilia msamaha kwako, lakini kutokana na experience ama uzoefu wa matukio na matokeo ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yako, labda kwa sababu ya lifestyle fulani ambayo umewahi kuiishi, hii inakupelekea wewe kushindwa kujisamehe. Na ni moja kati ya kitu ambacho kinawapata watu wengi sana. Unaweza ukasamehewa, lakini wewe ukashindwa kujisamehe. Na kushindwa kujisamehe ni moja kati ya mpango mkakati wa shetani ambao unamtengenezea yeye urahisi wa kuendelea kukutawala wewe, hasa zaidi kwenye mawazo yako. Kwa nini? Kwa sababu mara zote utaanza kujiona ni mtuhumiwa, mara zote utaanza kujiona unayapitia hayo kwa sababu ya kitu fulani ambacho umewahi kukitenda, mara zote utajiona unapitia changamoto kwa sababu ya maisha fulani ambayo umewahi kuyaishi. Yani leo hii hata kuna idadi kubwa ya watu ambao wanakuja madhabahuni wanasema, mtumishi, napitia changamoto sana, labda kiuchumi, labda kwenye mahusiano yangu, sijui, labda Mungu ananihukumu kwa maisha ambayo niliwahi kuyaishi, labda Mungu anaruhusu haya yanipate, labda kwa sababu ya lifestyle fulani ambayo niliwahi kuwa nayo. Nisikize nikwambie kitu. Unapoomba toba kwa Mungu, Mungu anakusamehe hapo hapo. Unapoomba toba mbele za Mungu, Mungu anaachilia msamaha wake hapo hapo. Usije ukaanza kuunganisha matukio ya kwamba kuna vitu fulani unapitia kwa sababu ya maisha fulani ambayo uliwahi kuyaishi. Kama ulishaomba msamaha mbele za Mungu, na Mungu anasamehe kabisa. Mungu hakumbuki. Neno lake linasema hakumbuki. Yani tukiomba msamaha, Mungu hakumbuki ni kitu gani ulishawahi kufanya. Mungu anaanza upya na wewe pale pale, from the beginning kabisa, anaanza upya na wewe. Bad news ni kwamba sisi wanadamu ndo huwa tunabaki na hukumu ndani yetu. Sisi wanadamu ndo huwa tunabaki na kushindwa kujisamehe. Nini nataka kusema kwako? Kujisamehe ni zawadi ambayo unajipatia mwenyewe, ambayo hauhitaji mtu mwingine akupatie. Jisamehe mwenyewe. Ni eneo ambalo watu wengi sana tumejikuta tunakwama hapo. Tunakwama hapo. Tunapambana kutafuta msaada kwa Mungu na Mungu anatusamehe. Wakati mwingine tunapambana kutafuta msaada kwa watu tuliowakosea, nao pia wanatusamehe. Mtihani unaobaki mbele yetu ni sisi wenyewe binafsi kushindwa kujisamehe. Sasa utawezaje kujisamehe? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua za kujisamehe ni zipi? Kwa sababu madhara ni makubwa sana, nataka nikwambie. Madhara ya kushindwa kujisamehe yanafungua mlango mkubwa ambao unafanana na geti kabisa. Na huu mlango ndo unamruhusu shetani kuja kukukandamiza. Manake shetani anakuwa anakukumbusha mara zote, anakukumbusha ya kwamba hichi kinatokea kwenye maisha yako kwa nini? Kwa sababu uliwahi kuzini. Hiki kinatokea kwenye maisha yako kwa nini? Kwa sababu uliwahi kusema uongo. Hiki kinatokea kwenye maisha yako kwa nini? Kwa sababu kuna hiki kinatokea. Neno la Mungu linasema hakuna hukumu juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu. Biblia inatuambia wazi kabisa hivyo. Manake kuanza kuunganisha matukio yanayokupata labda na maisha fulani ambayo umewahi kuyaishi ni kosa. Ni kosa kabisa. Hii inatokana na wewe mwenyewe binafsi kushindwa kujisamehe. Unabeba yaliyopita, unabeba mambo yaliyopita, hata kama yalikuumiza kiasi gani. Inawezekana ni kweli kabisa, hata kama mazingira yalikuumiza kiasi gani, lakini bado hauna sababu ya kubeba mambo yaliyopita. Ni kweli kabisa, tunatambua aliyefariki kwenye maisha yako alikuwa ni mtu wa muhimu sana, labda ni mzazi, ni mlezi, ni uzao wako, ni mtu ambaye alikuwa anakufaa sana, lakini ameondoka. Sasa sio kitu cha kuendelea kujilaumu na kushindwa kujisamehe. Ni kweli kabisa, labda ulishiriki kutoa mimba, na wakati mwingine unaanza kujihukumu, kujihukumu, kujihukumu. Nisikilize, umeshapiga magoti mbele za Mungu na ukaomba toba, ukaomba msamaha mbele zake na yeye akakusamehe. Achana na mawazo ya shetani ya kuendelea kujihukumu. Mungu akikusamehe amekusamehe na amesahau kabisa. Hii hali ya wewe kuendelea kukumbuka dhambi ni mpango wa shetani. Nisikilize nikwambie, wewe kuendelea kukumbuka dhambi ambazo umewahi kuzitenda ama maisha maovu, maisha mabaya ambayo umewahi kuyatenda, kuendelea kuyakumbuka wakati tayari umeshaokolewa ni mpango wa shetani. Refuse. Kataa kabisa. Kataa kabisa huo mpango. Huo sio mpango mzuri. Huo sio mpango mzuri. Ni mpango wa adui moja kwa moja kuhakikisha anakuzuia wewe kuendelea mbele kiroho na kuhakikisha anakuzuia wewe kuendelea mbele hata kimwili, kwa sababu unapoendelea kukumbatia ile hali ya kutokujisamehe, utashindwa kuendelea mbele, utashindwa kupambania maisha yako, utashindwa kuziona fursa mbele yako, kwa sababu kuna vitu moyoni vimeendelea kukaa, na hata Mungu akitaka kuachilia kitu, akitaka kukubless, anashindwa, kwa sababu mara zote anapoleta kitu chake anakutana na limzigo liko moyoni mwako. Kuna watu umeshindwa kuachilia na wao wameshindwa kuachilia kwa sababu ya kuendelea kukumbatia mazingira ambayo labda yalikuumiza. Sasa nataka nikwambie, sio kitu kizuri. Kitendo cha kuendelea kukumbatia aidha waliokuumiza ama mazingira yaliyokuumiza ni kubaki na nyakati za kale ambazo zinasababisha maumivu kwako. Labda ulifukuzwa kazi, sasa ni kitu ambacho eti kinaendelea kubaki tu moyoni mwako. Hapana, hapana. Tena walikosea sana kukufukuza kazini. Si kama unanielewa. We acha uendelee na maisha yako. Labda kama ni mpango wa Mungu, Mungu kukufungulia mlango mwingine. Kama umefukuzwa kazi, acha kujilaumu.
Kama sijui ulifiwa, acha kujilaumu. Sijui umeachwa, acha kujilaumu. Sijui umefeli kwenye masomo, kitu chochote, kwenye project yoyote, nisikize nikwambie. Kaa chini na Mungu wako, jiulize napiga hatua gani upande mwingine, jiulize mlango gani nategemea ufunguke. Lakini acha kujilaumu kwa yaliyotokea, kwa sababu hauwezi ukayarekebisha. Sasa umeshafukuzwa kazi, kwa nini unaendelea kuanza kujilaumu? Hauwezi ukarekebisha. Sijui kama unanielewa. Mtu ameshafariki, umepata msiba, hata kama ukiendelea kujilaumu hauwezi ukamrudisha tena kwenye maisha yako. Kwa nini kuendelea kujilaumu? Umeshafeli, hauwezi ukaanza kurekebisha eti ukae sawa, vinginevyo urudie tena mitihani. Sasa ni kitu ambacho unatakiwa uchukue hatua ya pili. Tafuta fursa ya pili kuendelea na mambo mengine. Umeachwa, unaanza kujifungia ndani, unalia tu mwenyewe, unasononeka mwenyewe, unajiona haufai mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeachwa. No, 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 usifanye hivyo. Mungu ana njia nyingi sana za kukusaidia. Aliyekuacha acha aende, let him go, let her go, muache aende na mambo yake. Wewe una maisha yako mengine kabisa yanayomhitaji Mungu. Wewe una maisha yako mengine kabisa yanayomtegemea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ruhusu Mungu aingize kitu kipya kwenye maisha yako kwa wewe kutoa kitu cha kale na cha zamani kwenye moyo wako. Narudia kukwambia, kujisamehe ni zawadi unayojipatia mwenyewe. Usisubiri mtu mwingine akupatie. Hata wao ukiwaomba msamaha na wakashindwa kukusamehe, wewe jisamehe mwenyewe. Nitafundisha zaidi baadaye saa 6 kamili za usiku kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. So just in case unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, labda maombi na maombezi, nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Unapiga simu ama unatuma hata message na sisi tunawasiliana na wewe moja kwa moja. Tunaachilia ushauri, maombi pamoja na maombezi. Usiache kufuatilia neno la Mungu. Unatamani kusoma neno la Mungu, mistari mbalimbali ya Biblia tunakuwekea kwenye website yetu ya www.sirizabibilia.com, na linki wanaituma kwenye magrupu yetu, itakusaidia zaidi. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Usikose saa 6 kamili za usiku kupitia YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Oh, na nimefukuzwa kazi, watoto wangu wanahangaika. Oh, na ninarandaranda, tumaini limepotea. Lakini aliyesababisha nifukuzwe kazi Baba namjua. Kila napomuona moyo wangu Baba unaruka. Natamani nimlarue, natamani nimtendee jambo angalau aone maumivu na mimi ninayopitia. Lakini nikirudi kwenye neno lako unasema nimsamehe Baba. Hey, sio rahisi, naomba msaada wako. Watu wametendewa mambo mabaya yaliyoumiza mioyo yao. Watu wamefanyiwa fitina zilizosababisha maumivu kwao. Wanatamani kulipa kisasi, wanatamani kufanya mabaya, wanatamani kutenda jambo ili kurudisha maumivu kwa wale waliowatenda. Baba yoyo, tumbie moyo safi, moyo wa kusamehe, maana kusamehe.